Wengine sio una mawazo mazuri lakini hayatimiagi. Unajua una mawazo, yaani una mawazo, tuseme una mawazo mazuri lakini hayafanyeje? Umeishia kuota tu. Ukuota usiku unaota huko na uko kwenye nini, ni kama unataka kufanya kitu kikubwa lakini havitimii. Yaani ni vitu havifanyeje. Ukumuuliza mtu hapa anakuambia nilikuwa na ndoto ya kwenda Ulaya. Mwisho wa siku anaota yuko uwanja wa ndege, alafu kuota ndoto nyingine yuko kwenye ndege mbovu iliyokufa muda mrefu, haitembei. Haifanyeje? Haitembei. Hakuna kinachoendelea, yaani haiwezekani, hakuna kitu kilichopo pale. Yaani mambo yote wewe ulikuwa na plani kujenga nyumba kubwa, lakini unaishia hata ya chumba kimoja na kushinda maono ulikuwa nayo. Unamsikia yaani mimi nikishakuwa, wakati mko wadogo, nikishakuwa mimi nitakuwa daktari, nitakuwa daktari mkubwa, natamani niwe daktari. Hii ni maono jue, hii ni mpango. Nataka niwe daktari, nataka niwe mwanasheria, nataka niwe mtu mkubwa. Sasa wakuja kumfuatilia huyu aliyekuwa na ndoto ya namna hiyo, baada ya miaka kama 16 unakuta hata kutibu kuku nyumbani hawezi. Kuku mwenyewe akiharisha hawezi kufanyaje? Udaktari ulifia kule alipoanza kutamka kwamba nataka kuwa daktari, wachawi wakainuka wakaanza kufunga kile alichokuwa nacho, wakaanza kufunga kile kibao, wakaanza kufunga yale mawazo, wakaanza kufunga zile fikira. Sasa anatembea anaota bado kwamba mimi nina, yani wakati anazungumza hakuelewa. Unajua kuna katika ulimwengu wa roho kuna wale wanaita waiba maono. Ndio maana wakati mwingine wakati unaomba wamesimama huko kwenye maombi yako. Unajua tunaomba, hatujapewa kipawa cha kuomba na moja. Kila mmoja anajua anavyofanya nini, anavyoomba. Kuna mwingine akiomba yeye anaruka, anakimbia mpaka hata kama nyumbani anakimbia sebule yote, hata kama ana sebule anakanyaga sofa ile iliyopo ndani, anaruka, anakaa chini, ananyanyuka, anafanyaje? Anaomba, yuko anaomba. Kuna mwingine anakaa kwenye kona anatulia, huyo maombi yanaendelea. Kuna mwingine utasikia naye yupo kwenye, yani kila mmoja ana namna gani anavyofanyaje. Mwingine lazima aombe mpaka jirani afanyeje? Asikie. Na yeye ni kipawa chake, sio tusemeje? Na yeye ndio namna yake alivyo. Yaani lazima akishe kwamba na jirani amejua kwamba usiku amefanyaje? Ameomba. Sasa kama ni type hiyo kwamba unaomba mpaka jirani ajue kwamba kweli umeomba, kukudaka ni rahisi, kukukamata na kukufunga ni jambo dakika moja. Kwa sababu wakati mwingine wengine kuomba unasikia na kubomoa. Wewe jirani, juzi ulikuwa unatukana watoto wangu na kufyaka kwa damu ya Yesu. Wewe unasema unamfyeka, si anakusikia kwamba unamfyeka, naye lazima atafute fyekeo nyingine. Sio na mnakaa kwenye kazi ya kufyekana, huyu anafyeka huku, na wewe unafyeka huku. Anayezidi mwenzake nguvu ya kufyeka ndiye anamkata mwenzake miguu. Unakuta kwa sababu si upo uko naomba, wewe unatamka kwa sauti, unafyeka huku, wanasikia, unajua kesho, Mungu ukaamka, nikiamka salama, ile kazi naenda kuianza, oh asante Mungu, kazi nzuri, inanipa milioni 20, oh. Unatoka mule Baada ya muda mchache wanaenda kwa wale walikuwa wamekuitia kazi, wanakuambia kuna technical issue, kuna jambo la kitaalamu halijakaa sawa, tupo tunaliwekaweka vizuri, tukumaliza tutakuja kukuita, tusamee, kuna vitu tunawekaweka sawa. Yaani hilo tatizo linaenda mpaka unakatika, hujawahi kuitwa. Kumbe ulipokuwa unaomba wamekusikia, wakadaka kile ulichokuwa unazungumzia, wakaenda wakakufanyia kazi, na wewe kwa sababu hujaelewa wakakufunga. Sasa baada ya kufunga uelewe, wewe unaendelea kama kawaida, unadhani uko kawaida, kumbe adui ameshafanya vya kwake, ameshafunga milango yako. Sasa hapo natembelea kwenye ugumu, unaanza kujiuliza, hivi ni nini kimetokea? Mbona nilikuwa naenda vizuri, kwa nini jambo linaenda vibaya? Ni kwa sababu ulitoa siri yako kabla adui akaikamata. Na ndio maana kila unapofanya maombi, unapoingia kwenye maombi unaomba, unatakiwa maombi yako yafunike na damu ya Yesu, yasiguswe na kitu chochote, yasikamatwe na kitu chochote, kwa sababu damu ya Yesu inapokuwa, hakuna kitu chochote kinachoweza kusogelea damu ya Yesu.